Elena. Nilikuwa nataka nije na rafiki yangu kwenye birthday ya Sherry. Rafiki yangu wa kike. Okay.
Oh, baby. Hey, baby. I don't get this.
Well, meet my family, baby.
Your family? Yaani unamaanisha hawa ni watoto wako?
Of course, yes. Unajua ni miaka 3 sasa tangia nimeachana na Elena. Na watoto wameshakuwa wakubwa. I think it's about time now. Inabidi mkutane, Mjuane, mfahamiane. Na nategemea utajifunza vitu vingi sana kutoka kwako kwa sababu hata wewe utajifunza vingi kutoka kwao.
Kwa nini umeamua nikutane nao?
Nafikiri ni watoto wazuri sana na hata wao wangependa kukutana na wewe.
Ila una watoto wazuri.
Oh, really?
Yeah, sana.
Kama mimi mwenyewe. Thank you.
I love you, baby.
Yeah, I love you too.
Baby, I'm so sorry. No, hakuna keki.
Usijali, nitaenda kununua nyingine, sawa?
No, najua watoto watanichukia. Nilipenda wawe rafiki zangu. Na wataniona mimi sio mtu mzuri.
Sikiza nikwambie Daniela. Taratibu taratibu tu watakuwa rafiki zako, wala usijali, hao ni watoto tu.
No.
Wanaelewa kama kuna bahati mbaya sana.
Naumia sana.
Come on. Christine. Christine.
What happened?
Hakuna tatizo. Christine amepita hapa akanikuta mimi nimehug na babake hapo ndo akakasirika.
Oh, wow. This is just great.
Yule mwanamke wako hawezi kuishi na watoto wangu. Hilo ndo wazo langu.
But mi sioni kama kuna tatizo lolote.
I don't want her near my kids, Aidan. Kabisa yani. And I'm for real.
But I love her.
So what?
I don't want to lose her.
Hivi unajua kilichotokea? Did you see what happened? Au unajitoa fahamu tu?
Najua hilo lakini mi sidhani kama kuna kibaya chochote kitawatokea wale watoto.
Aidan, nimeshasema sitaki kumuona karibu na watoto wangu. Sawa? Na bila ruhusa yangu, sio wewe wala wewe Daniel lako. None of you are going to see my children. And I'm going to see the lawyer for this.
Hakuna chochote kibaya kitawatokea.
I told you, nimeshakwambia simtaki yule mchawi. She's just nothing but a witch. I don't want her around my kids.
I love her.
Lakini sioni kama kuna kitu ambacho kilitokea kibaya. Ilitokea bahati mbaya na nimejua makosa yangu.
I know. Ndo ameshaamua. Kwa hiyo mi naona tu bora tumwachie watoto wake. Sawa? Mi naamini siku zote Ilana ni mama mzuri sana, kwa hiyo mwache na watoto wake.
Yaani kwa hiyo mimi si mama bora, sio?
Hapana, sijasema hivyo. Alafu sipendi tabia ya kuniwekea maneno mdomoni mwangu. Sawa? Sijazungumza hayo maneno. Umenielewa vibaya, sijamaanisha hivyo.
Sasa ukiongea hivyo unamaanisha nini?
Nimesema tu kwamba tumwache na watoto wake, hataki na watoto wake tufanyeje?
Okay, anyway. Lakini wewe unajua wazi kwamba huwezi kuishi mbali na watoto wako. Unapoongea hivyo unamaanisha nini? Basi rudi kwa watoto wako ukaishi nao.
Unataka kusema nini sasa? Ha?
Rudi muendelee kulea watoto wenu. Rudi kwenye familia yako.
Lakini mbona tunashindwa kuelewana kwa vitu vidogo?
Basi.
Ha? Hivi kweli unaanza kucomplain kwa kitu ambacho kiko wazi kabisa kwamba yeye hataki na watoto wake tukae mbali nao. Basi sawa, sasa mimi naye tunagombana kwa nini?
Aidan, siko hapa kwa ajili ya kubishana. Wewe umeshaongea, nikiwa kama mtu mzima nimekuelewa. Rudi kwa watoto wako, full stop. Haina haja ya kuendelea kubishana.
Daniela, Daniela, ina maana unanisusia?
Nimemaliza.
Unanisusia? Daniela.